E bwana Harmonize kule kwenye ukurasa wake wa Instagram mara nyingi asivyo anakuwa akiandika jumbe fulani hivi ambazo zina masikitiko sana, na watu wanajaribu kucomment comment ambazo zinaonekana kabisa kwamba hizi jumbe zimewagusa, hizi jumbe zimewatouch moyo, au sio? Kama tunavyojua kwamba Harmonize sasa hivi anatamba na ngoma yake ambayo inaitwa Mama kutoka kwenye albamu yake ya Afro East. Ni ngoma namba 14 kama sikosei, yani wimbo namba 14 kutoka kwenye ile album au kutoka kwenye listi za nyimbo ambazo zipo kwenye hiyo album ya Afro East. Sasa hivi hii ngoma ya Mama ndo kitu ambacho kinazungumziwa sana mitandaoni, na Harmonize anakuwa anatumia ukurasa wake wa Instagram kuposti jumbe tofauti tofauti ambazo kwa ndani zina machungu sana, kwa ndani zinaumiza sana. Yaani ukisoma ule ujumbe unakuta muda mwingine mpaka unatamani kulia, au sio? Na hii hapa hivi ni kwa sababu tu ya ule ujumbe ambao upo kwenye hiyo ngoma ya Mama, au sio? Sasa nitakusomea jumbe kadhaa ambazo Harmonize ameonekana kuziposti, alafu watu wengi wanaonekana kulizwa na kuandika vimoji fulani vya kulia, lakini wengine wanaandika maneno pale ambayo ni ya uchungu zaidi, au sio? Na Harmonize asiti, yani hachoki kuandikia watu hizo jumbe tofauti tofauti. Sasa ujumbe wa kwanza ambao aliuandika baada tu ya kuachia hiyo video yake ya wimbo wa Mama unasema hivi: sogea hapa katika uwanja wa komenti kwa upendo mkubwa. Sogea hapa katika uwanja wa komenti kwa upendo mkubwa, unyenyekevu wa hali ya juu, uandike maneno ambayo ungetamani mzazi wako ayasikie leo kabla hujalala usiku wa leo au milele, kutoka kinywani mwako. Unaona kwamba uandike maneno ambayo ungetamani mzazi wako yasikie kabla hujalala usiku wa leo na milele, kutoka kinywani mwako. Akasema this is song number 14 kutoka kwenye albamu yako ya Afro East. Unaona huu ni ujumbe wa kwanza ambao Harmonize aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika hayo maneno kwamba kabla hujalala usiku wa leo au milele, maana yake hujapumzika usiku wa leo au ukapumzika, kwa sababu unaweza ukalala mtu ukashangaa umekufa huko huko kwenye kulala, au sio? Ya, kuna watu ambao wanalala night, unashangaa asubuhi kashafariki mazima. Kwa hiyo anasema kwamba kabla hujalala leo au ukafariki kabisa milele, basi andika kitu ambacho ungetamani mzazi wako akisikie leo kutoka kinywani mwako. Ujumbe wa pili hapa hivi akaja akasema kwamba hello, akaweka vimoji fulani vya sipika, akasema kwamba song namba 14, akasema kwenye Afro East, akasema wimbo huu unaitwa Mama, akasema kwamba the video is out now. Ikumbukwe kwamba hii ngoma, anasema kwamba kila ngoma iliyo kwenye albamu yangu tayari ina video yake, utaniambia tu au mtaniambia tu mkiwa tayari, but for now hebu kwanza tuanze na Mama kwa sababu hakuna kama yeye hapa duniani, au sio? Ya, anasema kwamba kila wimbo ambao upo kwenye hiyo album tayari video yake ipo, na anadai kwamba lakini kwa sasa hivi tuanze kwanza na Mama, mtaniambia au utaniambia mtakapokuwa tayari kwa video nyingine, au sio? Ujumbe mwingine akaja akaandika kwamba ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sisi watoto wa kiume kukubali kuwa mambo yetu hayajakaa sawa. Ni ngumu sana kwa sisi watoto wa kiume kukubali kuwa mambo yetu hayajakaa sawa. Mara nyingi tumekuwa tukiwapa matumaini mama zetu kuwa mambo sio mabaya, ikiwa ukweli tunao moyoni. Baraka zenu wazazi ndio zinaweza kutuponya na kutufungulia milango. Anasema kila ndoto ya mtafutaji ni kutumia au kuenjoy na wazazi wake, kwani ndio pepo ya dunia. Meseji yangu kwa kina mama wote duniani yako ingekuwa ni ipi? Unaona kwamba meseji yake kwa mama wote duniani ndo hii hapo hivi, kwamba kila ndoto ya mtoto wa kiume huwaga ni kutafuta alafu then kuja kutumia au kuenjoy yeye pamoja na wazazi wake. Lakini vile vile tabia nyingi za watoto wa kiume ni kwamba hawatakaki kukubali kwamba mambo hayajakaa sawa, hasa pale ambapo wanakuwa mbali na wazazi wao, au sio? Anasema kwamba mara nyingi tumekuwa tukiwapa matumaini mama zetu kwa kuambia kwamba mambo sio mabaya, lakini ukweli tunao moyoni, au sio? Ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe mwingine wapi hivi anasema kwamba Miaka hii mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana. Miaka hii mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana, hata kupeleka maisha yetu halisi tunayoishi kuwa ni ngumu mtu kuyajua. Wapo wanaotumia huo mwanya vibaya, huenda kwa makusudi au kutoelewa na kuhisi kama ushayapata maisha kisa tu umepiga picha ukaposti FB au Instagram, upo ndani ya gari au nyuma ya ghorofa. Anasema kwamba utakuta taarifa zimeshatapakaa, zimefika mpaka kijijini kwa wazee. Mwanao mjini anaponda raha tu. Anasema kwamba chukua dakika 5, mpigie simu mzazi wako, asikie sauti yako, umwambie wasikudanganye, bado nahangaika. Unaona huu ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuposti. Akasema kwamba sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana, yani inapeleka maisha yako ambayo si halisi na kuyatapakaza, au sio? Anasema sometimes unaweza ukafanya hivyo kwa kuelewa au makusudi, yani kwa kutoelewa au makusudi tu. Anasema kwamba unaweza ukapiga picha huko ndani ya gari, ukapiga picha huko ndani ya ghorofa kali, alafu ukaposti FB au Instagram, maneno akatapakaa mpaka kijijini kwamba mwanao bwana mbona anaponda raha, sasa hivi maisha yamekuwa mwemwele, kumbe raha sha bwana kasha alipiga tu picha yupo ndani ya gari au nyuma ya ghorofa. Unaona, anasema kwamba tumia dakika 2, mwambie mzazi wako wasikudanganye, bado nahangaika. Na hiyo ni kweli kabisa. Sasa hivi unakuta watu wengi sana wanadanganywa na mitandao ya kijamii, au sio? Ya, unamwona mtu kaposti picha huko kwenye Benz, kaposti picha yupo wapi? Kumbe mambo bado hayajawa sawa. Kuna mwingine ujumbe mwingine akaandika kwamba ukiachilia mbali tuliotoka vijijini kuja kutafuta maisha hapa Dar, lakini kuna wengine walioenda mbali zaidi, wapo mataifa ya watu huko Ulaya kutafuta maisha na wana matumaini ya kurudi na kuzitunza familia zao. Dua zangu jioni hii zielekee kwao. Najua asilimia kubwa kazi zao waga hazieleweki sana, ingawa wapo waliofanikiwa, ila wengi bado wanahangaika. Mungu awabariki sana, na hii ni kwa ajili yenu. Tumia japo dakika 2 tu kupiga simu kwa wazazi, wakifarijika basi milango ya rehema itafunguka. Song namba 14 Afro East. Unaona kwamba wengi waliokuja mjini kutafuta maisha hasa hapa Dar es Salaam, unakuta maisha yao bado hayajakaa sawa sana kivile, lakini huko kijijini unakuta sometimes wanaamini kwamba kwa vile mwenetu yuko huko basi maisha yake atakuwa sawa, lakini kumbe sometimes hata kazi wanazopiga unakuta hazieleweki. Akasema kwamba kuna wengine ambao wamesonga mbali zaidi na kwenda huko Ulaya, watu ndo wanasema kwamba oh, amefika Ulaya bwana, maisha yake yako good, kumbe mambo bado hayajakaa sawa. Ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuandika, lakini kuna huyu hapa mwingine, kuna ujumbe mwingine tena akaandika kwamba I love you mama, link on my bio. Unaona eh? Ujumbe mwingine hapa akasema kwamba new brand in town, song number 14 mama, akasema kwamba enjoy, au sio? Ni jumbe ambazo Harmonize ameamua kuziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo watu wengi wameonekana kucomment comment ambazo zinaonekana kabisa kwamba kila mmoja kaguswa, au sio? Ya, kila mmoja kaguswa kwa namna yake. Na hii hapa hivi ni kutokana tu na ujumbe ambao upo kwenye wimbo, vile vile ujumbe ambao Harmonize alikuwa anaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.